Naam, rafiki mpenzi na kusabehi hujambo. Karibu sana. Siku ya leo tunaangazia suala nzima la ishara au jinsi ambavyo tunaweza kufahamu kwamba Mungu anaelekea kukubariki na utajiri mwingi. Na kwa dakika chache, hebu tuungane tuweze kuyapitia mambo kama 10 hivi ambayo yatakuwezesha kufahamu kana kwamba kuna uwezekano Mungu anakutayarisha kwa utajiri mkubwa, au dalili ambazo umekuwa ukiziona katika maisha yako huenda ni dalili za utajiri, huenda ni dalili za kuwa na mali nyingi, mali ya kiungu. Na jambo la kwanza ambalo linaweza kuwa ishara kwamba Mungu anaelekea kukubariki kwa mali nyingi, kwa utajiri mkubwa, ni upatapo kwamba una uwezo wa kutunza kidogo. Iwapo una ule uwezo wa kutunza vitu vidogo, vitu vichache vizuri, basi hiyo ni ishara moja kwamba kuna uwezekano Mungu atakuja kukubariki kwa utajiri tena mkubwa. Kwani hata Biblia katika Luka Mtakatifu sura ya 16 msururu wa 10 husema kwamba yeyote yule anaye uwezo wa kutunza kidogo, basi anaweza kupewa na nyingi akazitunze, na yule mwenye hawezi kutunza kile kidogo, hata nyingi hakuna anayethubutu kumpa, sababu hawezi kutunza. Na hivyo basi, ishara moja tena muhimu sana, wewe unaweza barikiwa na utajiri mkubwa au la, ni kama kile kidogo huanga unakitunza. Na ishara ya pili nayo ni ingine muhimu sana. Iwapo wewe ni mtu mkarimu, mtu mwenye kupeana, mtu mwenye si mkono bilika, ni mtu mwenye kuachilia, hata wakati mwingine unajiacha bila, basi kuna uwezekano mkubwa wewe utakuja kuwa mtu mwenye mali nyingi. Katika kitabu cha Mithali sura ya 11 msururu wa 24 hadi ule wa 25 husema kwamba kuna mtu mmoja mwenye hupeana na huyo mtu huendelea tu kupata nyingi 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 zaidi, na kuna mwingine pale mwenye huishi ameshikilia chenye yako nacho kidogo, na kwa kweli yule mtu huishi miaka yote akiwa maskini. Si lazima uwe na nyingi, hicho tu kidogo ambacho uko nacho na ule moyo wa kutaka kupeana, iwapo umeumiliki huo, basi unayo nafasi kubwa, kuna uwezekano mkubwa kwamba utakuja kubarikiwa na mali nyingi sana, ndio uweze kuendeleza huduma ya Mungu ya kupeana, ya kubariki watu na kupea maskini na wenye wasiojiweza. Na ishara ya tatu, mtu mwenye ni mvumbuzi, mtu mwenye ana mawazo ya kipekee, kuna uwezekano mkubwa sana mtu sampuli ile atakuja kubarikiwa kwa utajiri mwingi sana. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wake wa 18 husema kwamba Mungu mwenyewe ndiye hupeana uwezo wa kutengeneza mali. Mungu binafsi ndiye mwenye hupeana si mali bali uwezo wa kutengeneza mali, uwezo wa kutengeneza utajiri. 10,000, 20, 30 ambazo huwa unasubiri kwa mwezi mzima, Mungu akikushukia na akupe wazo la kipekee, wazo la kimbingu, bila shaka hiyo 30,000 ni hela ambayo utaweza kuipata kwa sekunde moja. Na unaweza kuwa unapata elfu zako 30, 50 kila sekunde, kila sekunde, ukiwa umeamuka au ukiwa umelala. Wawajua hao matajiri wenye hupata hela kiasi hicho kila sekunde, hela nyingi wakiwa wamelala? Ni wazo tu walipewa na Mungu, wazo ya ajabu, wazo haikuwa na wengine, wazo ya kipekee. Na mpaka wa leo hela hutiririka kila sekunde kwa akaunti zao. Mungu anaweza kukupea wazo moja tu, a single idea, a single strategy.
Na kutoka hapo utajiri ukuandame ajabu. Kubwa. Kumbuka katika kitabu cha Mwanzo alikuweko na jamaa alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa amepewa kazi na bosi yake Laban, na wakiwa pale bosi yake akaona ni kana kwamba Yakobo atajisaidia sana, na hivyo akamwambia kondoo ambazo zina madoadoa zenye zilikuwa nadra kupatikana, zikipatikana ni chache mno, ndizo zitakuwa zako, lakini hizi zingine ndizo zangu, na hivyo ndivyo nitakulipa kufanya ile kazi ya kuwalisha wale mifugo. Siku moja Mungu akaamua, nitamsaidia huyu kijana, sitakubali afinyiliwe na bosi yake namna hii. La, Mungu akampea strategy, Mungu akampea idea, akamwambia enda utafute vijiti vitoatoe maganda, alafu zile vijiti wakati wale mbuzi wanajamiiana, iweka ile miti mbele yake, na wajamiianapo, huku wameiangalia ile miti ambayo umedodoa dodoa maganda, basi itaweza kuzaa kondoo mwenye madoadoa. Na hivyo basi hiyo ikawa ni wazo ya kiajabu ya kimiujiza ambayo inakaa kigangaganga, lakini ilikuwa ni wazo ya Mungu ya kuhakikisha kwamba amemtajirisha mtu wake. Hivyo basi Mungu anaweza amua kukupea mali na anaweza kukupea idea, a strategy, wazo moja tu ya kipekee, na kutoka pale mambo yako yabadilike mara moja. Na mwisho mwisho, bila shaka Yakobo aliondoka kwa bosi yake akiwa na mali nyingi hata kumuliko. Na hivyo basi, ombi langu kwako, Mungu na akupe wazo moja tu, wazo la kipekee. Naam, na ishara ya nne ambayo inaweza ashiria kwamba utakuwa mtu mwenye mali nyingi ni iwapo milango inafunguka bila kung'ang'ana. Milango yenye ulijaribu kila namna, ukajaribu kufanya chochote kile, lakini haikuwahi funguka. Na sasa hivi umeanza kushuhudia kwamba milango inafunguka mmoja baada ya mwingine yenyewe bila kung'ang'ana, basi kuna uwezekano mkubwa Mungu ameanza kukutayarisha kwa utajiri mkubwa. Wakati umeona milango inajifungua yenyewe, hiyo ndio tunaita divine favor in action. Neema ya Mungu ikianza kufanya kazi, bila shaka kung'ang'ana kunafika mwisho. Na hivyo ombi langu kwako ni Mungu akakufungulie milango, Mungu akaruhusu milango yenye imeishi kufungika kwa muda mrefu ikajifungue yenyewe bila kung'ang'ana, kwani mlango ambao Mungu amefungua hakuna anaye uwezo wa kuufunga. Ishara ya tano ambayo ukiiona kuna uwezekano mkubwa sana unaelekea kubarikiwa kwa mali nyingi ya ajabu ni uonapo ya kwamba unapitishiwa hali ya ugumu usio wa kawaida. Huenda ni ugumu wa kihela au ugumu wa kihali. Bila shaka ni vema kujua kwamba ni dalili kivyake kwamba Mungu anaweza kuwa anakutayarisha kukubariki na mali nyingi, na ndio uweze kustahimili ile, ndio uweze kujua jinsi ya kuishi ukiwa na mali nyingi. Lazima kwanza atengeneze tabia yako, lazima kwanza akufanyie kazi, ndio uwe mtu mwenye ataweza kunyenyekea. Otherwise, umeona wengi ambao wamebarikiwa na mali nyingi, maseleb, wanariadha, wanamichezo wote kwa jumla, na wenye wameshinda jackpot, wajua, umewaona wengi wenye bila shaka kushinda kwao kupata zile mali nyingi walizopata kwa mpigo mara moja, badala kuwe baraka kwao, ndiyo ilikuwa ni mwanzo wa mwisho wao, sio? Hivyo basi Mungu akitambua kwamba utajidhuru na ule utajiri, utajidhuru na ule ufanisi wa haraka, kuna uwezekano mkubwa anaweza kwanza kukupitishia jangwani, kukupitishia hali ngumu zaidi, Ndio utokeapo pande ile ingine utakuwa umeiva vizuri, utakuwa una uwezo wa kujua si uwezo wako, bali ni Mungu amekuwezesha, na utanyenyekea, utaheshimu wengine wenye hawajafika hapo bado, na utatumia yale mali kumtukuza Mungu. Na ishara ya sita kwamba utakuja kufanikiwa kwa utajiri mwingi zaidi ni upatapo kwamba hufanyi mambo sababu ya kupata tu hela, bali umeanza kuvutiwa sana kufanya mambo ndiyo utekeleze tu wajibu, ndiyo tu ufanye chenye uliumbwa ukakifanye. Kitu ambacho unafanya si sababu tu ya hela, lakini ndiyo umsaidie mtu, ndiyo utekeleze wajibu fulani, ndiyo uhisi kwamba umeridhika kwa kukifanya tu kile, basi bila shaka hiyo ni ishara tosha kwamba umeanza sasa kufika mahali ya kuweza kuvutia utajiri. Mathayo 6 msururu wake wa 33 husema, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na haya mengine yote yatawafuata. Ukishatafuta chenye kilifanya Mungu akuumbe, ukishatafuta kile kilicho ni muhimu zaidi, basi haya mengine yote, mali ikiwepo, itakufuata bila shaka. Mother Teresa hakuwa mama tajiri, lakini alianza kufuata alichohisi kwamba ndicho alihimizika moyoni mwake kukifanya, na mabilioni zilitoka kona zote za dunia kumsaidia kufanya ile kazi. Akafa akiwa mama mtajika dunia nzima, na jina yake itaishi kukumbukwa milele. Fuata chenye unahisi ndicho uliumbwa ukakifanye, kifanye tena kwa bidii, bila kujali hela, bila kujali mali. Na natumai inaweza kuwa jambo nzuri sana ifikapo hapo kwamba hufuati hela, hela zenyewe zinakufuata. Na kama ujuavyo, watu wengi ambao wamekuwa self-made millionaires and billionaires ni watu ambao walianza kufuata chenye walikuwa wanahimizika moyoni ndicho wanafaa kukifanya katika hii dunia, na wakakifanya mzuri, na kutoka hapo ndio mali zikaanza kuwafuata, na ni hivyo wakawa matajiri. Na ishara ya saba ni uonapo umeanza kuaminiwa kwa mali kidogo, kwa vitu vichache. Uonapo umeanza kupewa responsibility polepole kidogo kidogo, umeanza kupewa hela kidogo uzitunze, umeanza kuwa mtu wa kuaminiwa mambo kidogo, basi kuna uwezekano mkubwa sana iwapo hutapoteza hatua, unaelekea kuwa tajiri mkubwa. Kuna venye roho ya mali imeanza kukuandama, na ukiishika vizuri utaanza kuvutia zingine, na kitambo ugundue ushawekwa kikapu kimoja na watu wenye mali nyingi. Ishara ya nane, nayo hii ni mzito sana, ishike na uishike vizuri, ni kwamba umeacha sasa kuwa mtu mwenye kushika tu, umeanza kuwa mtu wa kuachilia. Inapitia kwako ikienda, zinapita kwako zikienda kujenga mashule, zinapita kwako zikijenga mahospitali, zinapita kwako zikisaidia wajane na watoto mayatima. Yani, you are a channel, not a container. Wewe si mtu wa kuweka na kutulia, ni mtu mfereji, ni mtu wa kupitiwa. Mali zinapita kwako zikienda kwingine, basi zitaishi kupita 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 nyingi, na utaonekana mwenye mali nyingi kama hizi mali zote zinapitanga kwako zikielekea kwa wengine. Na mfano mzuri uko pale Israeli. Okay, pale Israeli tuna maziwa mawili. Ziwa moja inaitwa the Sea of Galilee. Ziwa Galili hupokea maji kutoka mto Yorodani.
Na vile vile tuna ziwa ingine inaitwa Dead Sea. The Sea of Galilee and Dead Sea both receives water from River Jordan. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba ziwa Galili linaingia maji yakitoka, na hiyo ziwa ni ziwa ina samaki, ina maji ambayo tunaita fresh water lake, na ni ziwa yenye ina uhai. Lakini tuna Dead Sea ambayo hupokea maji from the same source, lakini haiachiliangi maji yake hata kidogo. Ikiipokea inajiwekea yenyewe, nayo hata jina yake yenyewe ni jina ya mfu, imekufa tayari, kwani katika ile ziwa hakuna uhai, huwezi ona samaki, maji hayanyweki, kila kitu kimekufa pale. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kutoa, ni kuingiza, kuingiza, kuingiza. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ya wanadamu na hali ya hela au pesa au tajiri. Iwapo wewe ni mtu tu wa kupokea, kupokea, kutaka kupewa kila wakati, we huna wakati wa kufikiria wengine, unafikiria tu venye utafikiriwa wewe mwenyewe. Ole wangu wewe na Dead Sea muko kimoja. Ni vizuri sana kujifunza kuwa upande huu mwingine wa mtu ndio mwenye kupokea akipitisha, unapokea ukipitisha. Uwapo mfereji na uonapo sasa umefika ile level, kiwango cha kuwa wewe ni mtu mwenye kupokea na kupitisha, basi huna budi kupata mali nyingi. Naam, la tisa ni uonapo uko na vita mingi, unapigwa kila upande. Ujipatapo katika ile hali unapigana vita, vita zenye hata hujui zimetoka wapi, na masaibu na majanga zinatokea maishani mwako kwa njia yenye haieleweki hata, kuna uwezekano mkubwa unaelekea kubarikiwa kwa njia kubwa, kwa utajiri mkubwa, kwani shetani hapendi na hafurahii wakati umebarikiwa tena na utajiri na mali za kiungu. Iwapo unaishi maisha mzuri, uko na mali nyingi, hiyo siyo furaha hata kidogo yake shaitani. Na wamkumbuka Ayubu. Ayubu alikuwa mtu mwenye alikuwa amebarikiwa na mali nyingi sana. Shetani alipoangalia hivi akaona kinyongo, akasikia la, haiwezekani mtu mmoja awe na mali kiasi hiki. Hebu itoe kidogo uone venye huyu jamaa ata behave. Eh? Wakumbuka hiyo hadithi vizuri. Na hivyo nataka kusema ya kwamba shaitani hafurahii aonapo kuna dalili utabarikiwa kwa mali nyingi, kuna dalili utatoka katika minyororo ya umaskini, kuna dalili unaelekea kusaidika kwa njia kubwa. Na hivyo njia moja ya shaitani kuhakikisha kwamba hayo hayatimii ni kujaribu kuleta vita, vurugu, mchafuko kwenye laini zako zilikuwa zinaenda vizuri, anaanza kublock, anaanza kuleta mambo ya kutowiana na kutosikizana, na unakuta kila kitu kinaanza kwenda kombo, kila kitu kinaenda visivyo, vita zinakuwa mingi, hali inakuwa si hali, lakini shetani hana nguvu, hana nguvu juu yako. Hizi zote vita ni ishara tu kwamba unaelekea kubarikiwa na utajiri mwingi zaidi. Na hivyo basi, ukishagundua hizi vita zote kuna kitu zinajaribu kuzuia, basi utakuwa mwelevu, hutakata tamaa, utapigana mpaka mwisho. Na wewe ukiwa na Mungu, hakuna jinsi ambavyo shaitani atakuweza. Hatimaye mwisho wa siku utaibuka mshindi kama vile Ayubu. Na unajua ukishaibuka mshindi, huendi bulebule, huendi tu na chenye kilikuwa chako, unazidiziwa mingi, zinakuwa mingi zaidi, na mambo yanakuwa hata mazuri kuliko kabla yako kupigana zile vita. Shikilia Mungu, shikilia imani, then focus. Shetani anajaribu tu kuleta disruption, usiweze kuconcentrate, lakini Shaitani alishindwa kitambo. Wewe tu ndiye tu itategemea kana kwamba utampa nafasi au la. Na ishara ya 10 tena ya mwisho ni uonapo ya kwamba umeanza kuhisi kujitenga, umeanza kuhisi kujiachanisha na mambo zingine ambazo ulikuwa umejishikanisha nazo sana. Unaanza kusikia hii siwezi bebana nayo tena, haya siyawezi tena, hawa au hii aina ya marafiki hainifai tena. Unapofika pale unaanza kuhisi hata matendo, tabia ambazo umekuwa nazo, unaanza kusikia hizi tabia sizipendi tena, sitaki huu mwenendo tena. Bila shaka kuna uwezekano mkubwa kwamba unaelekea kubarikiwa na mali nyingi. Mali haipendi mambo mingi, ndio umeanza kutoa moja baada ya nyingine, na haipendi kelele, kwani mali pia na utajiri mkubwa tena wa kiungu unahitaji mtu ambaye ni msafi, mtu ambaye amejitakaza, mtu mwenye hajabebana na mambo mingi ya kidunia, mtu ambaye Mungu anaweza mtumia na anaweza mtunuku mali aweze si kujifaidi tu yeye mwenyewe, bali kufaidi wengine na hata jamii na nchi kwa jumla. Uonapo hizi ishara, haimaanishi lazima, lakini kuna uwezekano mkubwa unaelekea kubarikiwa kwa utajiri mkubwa. Na niseme pia bila shaka si hizi tu ambazo zitaonyesha unaelekea kubarikiwa, lakini hizi ni baadhi ya ishara ambazo zinaweza onyesha kwamba unaelekea kuwa tajiri na unaelekea kubarikiwa kwa mali nyingi. Na hivyo basi Mungu akuwezeshe kutunza kile kidogo ambacho uko nacho kwa sasa. Mungu akuwezeshe kuwa mtu mkarimu, mtu mwenye kuachilia. Mungu pia akuwezeshe au akukumbuke, akupee divine ideas and divine strategies. Vile vile Mungu akufungulie milango yako yote iliyofungana, yote uliyong'ang'ana mpaka ukachoka, na ianze kufunguka yenyewe katika jina la Yesu Kristo. Nayo tabia yako ukubali iwe refined. Na vile vile jitahidi sana kuvutiwa na your purpose and not the profit. Na hivyo ndivyo utapata ya kwamba pia unaweza aminiwa vitu vidogo vidogo, small responsibilities, little money here and there, na hivyo ndivyo utaweza kupimwa uonekane kama wewe ni mtu anaweza aminiwa utajiri mwingi tena mkubwa zaidi. Lazima ujaribu sana uwe mwenye haki, uwe mtu faithful, na vile vile uwe a no nonsense person. Yeah. And like that, you definitely attract wealth and riches. Hadi wakati mwingine utakapokuwa bosi fulani mwenye mali, tena mtu mkali, mtu wa kusaidia dunia mzima. Mie wako Bin Muriithi, Swadakta.